All the way from Des Moines, Iowa. My name is Amisi Hassani bin Tygo. Alo Bochwa na Nyekiondolo MM Sesumura Kutunshwalala. Niko Chicago, Illinois kwa ajili ya usiku wa Pamela. Alituahidi atatuletea mambo mazuri usiku wa leo ambao ni tariki 29 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tuko hapa Chicago na Queen mwenyewe amekuja kuzindua EP yake pamoja na movie. Jina la EP linaitwa My Love Story. Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa, umedamshi?
Thank you.
Hongera sana.
Asante.
Ili kuchukua muda gani kuandaa EP? Kwa sababu mara ya kwanza mimi kusikia kuhusiana na uzinduzi wako ulitudokezea katika EP launch ya Gaspar. So ni pale ndo ulipata idea, aiza tayari ilikuwa ni mpango wa muda mrefu?
No, idea ilikuwepo. Idea ilikuwepo muda mrefu sana. Pale kwenye uzinduzi wa Gaspar ilikuwa like kama vile na promote tu kazi, watu wajue kwamba kuna kitu kipo na kinakuja. Lakini nilikuwa nimeshaandaa muda karibia mwezi mmoja nyuma kabla siku ile ya Gaspar, yeah.
Pamela, umejitahidi kufanya huu uthubutu? Kwa sababu wewe ndio mara ya kwanza mwanamke ambaye umefanya uthubutu wa kuandaa tukio kama hili kubwa. Tumeshuhudia Bin Justin, Gaspar, sasa hivi wewe ni malikia kwa maana ya Queen. Wewe ndio mtu wa kwanza selo historia yangu. Je, imechukua muda gani wewe kukamilisha hiki kitu?
Haikuwa rahisi. Siwezi kusema kwamba ilikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu nimeweza. Kila kitu ni usubutu, tunajaribu. Katika kuanza hii safari yangu kuna watu walinikatisha tamaa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, leo tuko kwenye usiku wa Pamela. Changamoto zipo, siwezi kufanya kitu kikawa kizuri 100%, lakini changamoto zipo, lakini kikubwa tuko hapa kwa ajili ya usiku wa Pamela basi. Na mambo mazuri yatakuwepo, nitaperform, wasanii wangu baadhi waliokuwepo wataperform. Na lengo na madhumuni ni kuenjoy tu basi. Ndio maana unaona watu wengi, watu wanacheza sana muziki kuliko hata matukio.
Ya mwitikio wa watu umeonaje usiku wa leo?
Ndo mwitikio wa watu nimeupokea vizuri, lakini tiketi nilizouza sio za watu waliokuja. Ina maana niliuza tiketi nyingi kuliko watu waliokuja. Yeah, so watu wamepata emergency, you never know. Lakini hata kwa hawa, yeah, wako vizuri.
Okay, ni wasanii wangapi ambao umewaalika na sasa hivi wameconfirm kama wataperform ili waridhishe mashabiki wako?
Yeah, nanili kelele, sorry. Esdo Boy ameconfirm na amesha perform tayari. B Justin, Gaspar, Chidi Boy, hao ndo watu wangu. Na nilikuwa na ratiba na Jizamsi ambaye nimefanya kwenye EP yangu, nina nyimbo naye, lakini alipata emergency, alikuwa tayari ameshafika hapa. Alipata emergency ya ghafla, amekata tiketi ya ndege so expensive kumwahi mama yake anaumwa. So hiyo ndo emergency tu ambayo imetokea kwenye ratiba yangu ya watu wa kuperform, that's all. But niko sawa.
Pamela, nimekushuhudia ukifanya mambo mengi. Ushawahi kuwa mtangazaji pia?
Yeah, zamani huko.
Don TV.
Najua kuongea tu, yani hivyo kujaribu jaribu usubutu, yeah.
Vipi, utaendelea na kuwa mtangazaji au ndo imeishia hapo?
Nahisi tufanye mziki na movie inatosha, kwa sababu sasa hivi hata mambo ya video vixen nimesitisha.
Kwa watu ambao wamekuja kushuhudia uzinduzi wako wa EP pamoja na unawaahidi nini?
Nyimbo ni nzuri, watazisikiliza na hawataamini kilichotokea, kwa sababu watu wamenizoea kwa vitu kwa muondoko mmoja, lakini kwa sasa hivi nimekuja kitofauti, so wakae mkao wa kula.
Ongea na mashabiki yako ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV. Baada ya EP, sijui hizi EP zimetoka na video pamoja kwa moja.
Hapana, hapana, ni audio tupu, yeah. Lakini baada ya wiki mbili nitaachia video katika moja ya hizi nyimbo za kwenye EP.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Hii love iko hapo, watu waliokuja wameacha kazi zao kwa ajili yangu, ni upendo mkubwa sana. Hata nyewe waandishi wa habari mmeacha kazi zenu kwa ajili yangu, ni kitu kikubwa. Nawapenda na Mungu awabariki. Msiendelee kunisupport mimi tu, supportini vipaji vinavyokuja na kuja na kuja. Leo mwanamke kaniona nimesimama hapa, labda mwingine anaweza kujaribu kufanya usubutu. Watu wasimkatishe tamaa. Mziki ni mzuri, mziki unamfanya mtu ajisikie, yani sijui nieleze vipi. Kwa hiyo watu tuendelee kusapotiana, industry yetu inakuwa kwa uchache kwa sisi wa Afrika, tulitoka Afrika. So mwanamke anaitaka kujaribu kufanya hichi kitu, watu wasimkatishe tamaa, wamsupport kama mnavyonisupport mimi. Yeah.
Huyo ni Queen Pamela, tuko hapa Chicago kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa EP yake ambayo ni My Love Story. Muda mchache kuanzia hapa sasa atakwenda kuperform. Asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Subscribe, share, like na comment.